Kulikuwa na taarifa za sintofahamu kuhusu Bernard Morrison ndani ya klabu ya soka ya Simba, kitendo ambacho kimemsababisha ama kimepelekea mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez kutolea ufafanuzi masuala ya Bernard Morrison.
Simwombe.
Madam, kuna kitu kinaendelea kwenye social networks kuhusiana na Bernard Morrison na coach, head coach, kwamba kuna ugomvi kati yao, ndio maana kocha alimwacha kwenye kikosi ambacho kilisafiri kuelekea Sudan. Wewe kama bosi wa timu, hili limekaaje?
Ni uongo, ni uzushi, ni uongo. Unajua, mara nyingine waandishi wa habari lazima uchuje vitu na lazima utumie investigative journalism. Investigative journalism ni nini? Ufanye utafiti mpaka utoe story. Kama unataka kuuza peji na kupata followers, ndio unatengeneza story za uongo. Inanikumbusha upande wa pili walivyotengeneza zile stories, sijui Kagere anapigana na mtu sijui nini. Haisaidii, haijengi. Leo focus ingekuwa Simba imerudi, ina safari, ina game tatu, watakuwa wanajipangaje, but mwisho wa siku mtu mwingine amejaribu kutengeneza story which is unfair na ni uongo. Kwanza unajiharibia mwenyewe kama mwandishi, ya pili unamharibia yule mchezaji, atajisikiaje? Why? Why watu wananifanyia hivi? Why bado hawana nia njema na mimi? Bernard Morrison is a good player, he's a very disciplined player. Ni sababu za kiufundi ndo amebaki, sio zile rumors ndo zimezunguka kwenye mitandao.
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye heshima kubwa. Kilichombakiza Dar es Salaam ni sababu za kiufundi, kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Kumbuka Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji wanne ambao hawakusafiri na Simba kuelekea pale Khartoum nchini Sudan kwa ajili ya mechi dhidi ya Al Merrikh, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanyota wengine ambao hawakusafiri ni Ibrahim Ame Junior Lokosa pia kwenda pamoja na Said Hamis bin Jumaa Ndemla kwa sababu za kiufundi kama ambavyo amesema mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez.